Unakuja kumdanganya ama ni pesa ulikuwa unataka?
Peleka huko ujinga na huyo brother yako mwenye simjui.
Kwani wewe ni malaya unataka tu pesa?
Na si malaya ni binadamu, ulisikia malaya ni umbwa na kumako kuna yenye malaya anatembea nayo yenye akikurudishia na kuuma.
Kwa hivyo ni pesa yake ulikuwa unataka?
Peleka huko bana.
Wewe kwanza enda ukajue kuvaa wewe.
Si unaona?
Na venye ndugu yangu alikuwa amekupangia maisha.
Nipangia maisha gani yake imemshinda kupanga apate bibi aoe, mi yangu ndo atanipangia wewe.
Na venye ndugu yangu alikuwa amempangia vizuri huyu.
Huyu hata hana kwake, amekaa kama mwenye hata ajui anafaa kuolewa, alafu anakuja kuniambia eti anataka. Unanipangia maisha gani na ndugu yako?
Support our life, you support our channel so much. So we have another channel that is called Pastor Show TV. Go there and subscribe, write, comment, do everything where you can find everything. If you know that you love us, you are one of our family. I want to tell you that something, that you go to Pastor Show TV, you will find more where we put our videos, and you like that video because it is one of us. You are one of us. You are our family. So when you are our family, you can do anything in our channel without wasting time or doing anything. Mimi nikiwa hapa nikipitia pitia, I say a lot of things mnasema. Mmeongea maneno mingi before even maneno ya kwanza, acha before tuyazungumze. Maneno ya kwanza hapa mmesema hapa hivi kuwa hizi ni project za familia ya Kelly. Hiyo ni kitu ya kwanza ambayo mnazungumza, mnasema hizi ni project za familia ya kina Kelly. So I don't know, as bado tutajua kama ni project, but we are still digging in to know if this is the project of ya kina Kelly. So without also wasting time, baba anasema I wish Mama Jennifer anaweza kuwa mama yangu. Huyu mama anaongea straight. So another person support Mama Jennifer. Thank you so much for supporting Mama Jennifer. And also I like so much because guys, we are here. We don't want to waste time because I'm not the one who has called this meeting. Sio mimi nimeitana, ambao pia unaita Kush na Kelly wako online kuona ndoa ya Frank ikifunjika. Yaani kuna watu wanafurahia. Hapa ni Kelly ametuma huyu wa mimba. Na wewe naye amekutuma. Shika mic.
Mimi mwenyewe sijatumwa na mtu na sijalipwa na mtu. Mimi nimekuja juu ya Stephy.
Kuna jambo moja unafaa unijibu. Najua I like a lot of questions into your life. Why do you like? Mbona unapenda kuongea maneno machafu kuhusu Frank?
Sasa machafu gani? Na hata inajianika. Hata nisipoongea si ingine inajiongea kama hii ya mimba. Hii ya mimba hata akiitana baby. Hapo bado ni mimi nahusikana na hapo. Vile amemuita hivyo. Ni mimi nimemlipa amuite hivyo. Watu wanasema sijui ni mimi ninatumika. Eh? Ni maneno magani unaongelea ati kuhusu machafu?
Yes, I was there but I did not see. Mimi upande wangu siwezi sema ati she called someone babe, but I heard the word which you call inaitwa babe. Nilisikia babe, nilisikia jina inaitwa babe.
Mtu akikuita hivyo hivyo wewe unafikiria anakuita hivyo juu ya nini? Ama akiita msichana kama huyu alikuwa anamaanisha nini?
Chu.
Unajua mimi najaribu kuongea nikiwa mpole, lakini saa zingine naona ni kama hata nyinyi mnanibeba vile siko. Vile alikuwa anamuita hivyo ni kumaanisha hiyo mimba ni yake. Na mimi niko hapa kwa sababu ya Stephy. Ndio nijaribu kumfungua macho. Yeye nilimpelekea brother yangu na akaona vile brother yangu anampenda. Na hata saa hizi mkiangalia Stephy vile yako saa hizi amechange. Stephy, wacha tuambie watu ukweli. Ulikuwa na ndugu yangu na nakupenda, na hata wewe ninajua unampenda. Jua hata tukitoka hapa lazima unipigie simu. Hakuna haja tupeleke watu hivi hivi. Angalia huyu mtu mwenye unasema ati ni Frank ni bwana yako, ni bwana yako. Eh? Huyu Frank, hii mambo yote anakufanyia bado uoni? Eh? Anakuletea baka msichana ako na mimba na anamuita jina kama hiyo mbele yako. Hiyo ni nini?
Usho ndio mgeni ulikuwa unaniambia nikuje.
Yeye ndiye amesema nataka kuongea.
Mimi nataka kumfungua macho kwa sababu nataka akae maisha mazuri. Eh?
Maisha mazuri gani?
Sasa brother yangu vile ulimuona anakaa tabia kama ya Frank.
Huo brother yako mbona hujaimleta hapa?
Unataka nimlete hapa?
Mbona hujaimleta hapa?
Kwa nini unarukanga tukikuja mbele ya kamera na mimi?
Wewe ndio unamkujianga, kwani nikileta?
Kwa nini unarukanga na tukitoka pale ndio unanipigia simu? Unaanza kuniambia wewe sikuwa nataka familia yangu ijue, sikuwa nataka Frank ajue. Frank mgani?
Joshua, kia Mungu.
Eh?
Unajua wewe sijui ni nini unatafuta kwa maisha yangu kusema ukweli. Unatafuta nini kwa maisha yangu?
Sasa unaona
Umeshaharibu kila kitu. Ni nini imebaki unataka kuharibu?
nimeharibu na nini? Nimeharibu na nini? Eleza nimeharibu na nini? Niambie ile kitu nimeharibu nayo. Eh? Wacha kuongea hivyo na unajua ile pesa umekula ya ndugu yangu.
Mimi nimekula pesa ya ndugu yako.
Ongea ukweli.
Mimi.
Eh?
Toa hii ghasia hapa.
Ananiongeleshanga hivyo na tukitoka pale nje hata sifikangi pale chini. Kabla sijaingia kwa gari hivi ananipigia simu.
Na si ningekuja na wewe kama nimeshika mkono, mbona umeniambia kuna mgeni anakuja hapa na?
Eh? Unajua unajifichanga lakini hii kitu itakuja kuwa waziwazi. Hiyo siku ulilala wapi?
Haki ya Mungu mwanamke huyu.
Eh? Wacha kuruka hiyo kitu.
Umeshanipaka uchafu na bado utosheki, si ndio?
Hakuna haja kudanganya watu tena. Eh?
Umenipaka uchafu na utosheki, si ndio?
Hakuna haja tudanganya watu tena. Tuambie watu ukweli, wajue vile kulivyo.
Uambie ukweli nini?
Si ulilala na brother yangu? Eh?
Nilala na brother yako ulikuwa ulinipanulia mguu akinilala.
Sasa huyu nini unarukanga nini wewe?
Oneni huyu.
Unarukanga nini Stephy? Eh?
Unasema ulilala na brother yako ulikuwa ulinitolea suruali.
Ulikuwa na ndugu yangu. Hizo vitu zilikuwa kwa simu hata si mimi nilisema.
Oh, kwa hivyo kuna video yenye tulipiga mimi na ndugu yako tukilalana.
Eh? Kwa nini unarukanga vitu kama hizo? Si ukae pande moja Stephy.
Yaani mtu anaweza taka, yaani unajua kitu inaniuma ni mtu anajiforce anataka ukae na ndugu yake.
Kama ni ndugu yangu, eh? Kaa pande moja.
Kwani huyu ndugu yake ni taira?
Kaa pande moja Stephy ukitaka vizuri.
Nikae pande moja wapi?
Kwani uko na mabwana wangapi?
Wewe ulinipata wapi? Ulinipata wapi? Ulinipata nikihangaika.
Uko na Frank. Mara sijui umekuja ukalala, umekuja ukalala na ndugu yangu.
Kwani huyo Frank si mwanaume? Sasa huyu ndugu yako ndio mwanamume wewe mwenye unakazana naye.
Eh?
We, tuheshimiane tafadhali.
Sasa huyu ananirukanga nikikuja kwa kamera.
Tuheshimiane na huyo ndugu yako mwenye simjui.
Eh?
Kwani ni taira? Mbona asikuja hapa aseme mwenyewe?
Sasa unaongea hivyo na akikuja ashuhudie utafanya nini?
Atakuja kusema nini?
Akikuja ashuhudie utasema nini?
Yaani siku hizi mnafikiria suruali kutoa ni kazi rahisi.
Wacha nikwambie hapa hakuna ndoa. Hata ukiangalia ndoa ya Frank hakuna saizi.
Juu mission yako imekuwa accomplished, si ndio?
Si ati hivyo. Umeona sasa ni mimi nimetumia Frank kumuita huyo baby mbele yako. Ni mimi nimemtumia kumuita hivyo mbele yako.
Sasa unataka nifanye? Sasa huyo ndugu yako ndio malaika, si ndio?
Amu, wewe unajua ndugu yangu anakupenda vizuri. Ha?
Huyo ndugu yako ndio malaika.
Ndugu yangu.
Huo mwenye sasa unataka ni ako na pesa ni malaika.
Okay, ndugu yangu si malaika lakini ndugu yangu atakuweka maisha mazuri si kama ya Frank.
Juu ulisikia nilikuwa nateseka.
Si unateseka hii kitu inajionyesha.
Nateseka, umenilipia nyumba miezi ngapi ndio uniambie nateseka?
Ha? Huyu Frank wacha nikwambie hata huyo mwenye mnasema Mama Jennifer, huyu atakuja kulala mpaka na Mama Jennifer.
Watoto wangu umewasomesha siku ngapi ndio unaniambia nateseka?
Huyu
Wewe katafutie huo ndugu yako mwenye haelewi
Tumesema
ni mimi nimesema.
bibi. Mimi sio project yenye mtakuwa mkichukua, mimi ni kitu tu mnabeba.
Unaona Frank huyu mwenye anakatalia anajificha na yeye huyu sijui nini nini sijui nini anataka kuficha. Huyu Frank hata Mama Jennifer anakuambia utakuja kusikia amemweka mimba. Lakini hata hii baba acha tuseme si mimba, kulala na yeye labda.
Wewe ulitumwa na nani kwa hii familia? Ulitumwa na nani?
Hakuna mtu mwenye ameni.
unajua kitu ya kwanza nafanya you are directing nonsense in our studio.
Eh?
Hiyo ni kitu gani nasema?
Sasa si huyu Frank kama unaona anawekana mimba ovyo ovyo sijui nini wanawake.
Sasa wacha nikwambie
Mimba yeye amekuweka.
Eh?
Joshua, wacha nikwambie.
Swali moja yeye amekuweka.
Mimi aniweke tukiwa naye wapi? Mtu wa mjengo, mtu mwenye ana kazi nipelekana naye wapi?
Relax. Yeah, relax.
Eh?
Relax.
Mtu wa mjengo, wa mjengo.
Wewe sasa na ndugu yako na hizo pesa na ndiye amekosa mwanamke wako mpaka umtongoze.
Hajakosa, hajakosa.
Mpaka umtongoze.
Basi achana na Steve basi, fanya hivi.
Si ati nimesema amekosa, ni vile amempenda. Nilisema watu wako wengi, watu wako wengi lakini alipenda Stephy.
Amempenda wapi? Unapenda mtu mwenye ujui.
Unaona? Si ati nikukosa amekosa.
Na ndugu yako mbona anajificha?
Atatokea.
Kwani huyo ndugu yako ni sura dingaingo?
Atakuza.
Ni sura imeenda kombo.
Hapana. Kwa nini?
Unajua mimi najuanga mwenye anatafutiwa bibi
Eh?
Ni kilema.
ni kilema, haezi tembea, taira mwenye haezi tembea.
Sasa wanaongea hivyo, na ungemwona akirarua kuku hiyo siku. Mimi hata huwa naongea wacha kuwa pretender wewe, wacha kuwa pretender.
Ngoja nikwambie, mimi sijaanza kukula kuku, sijaanza kukula kuku kabla hujazaliwa eti ndio sasa sasa hii kuku inishtue.
Wacha kuwa pretender. Wewe una pretend. Imagine anajifanyanga tukikuja hapa. Na tukitoka ati sijui ulifanya vizuri, huyu mtu wa mjengo, hata hawezi nipeleka place kama hiyo, sijui nini.
Najifanyanga nini? Wewe mwenye alikutuma endo mwambie vizuri kazi yake ushamaliza. Huyo ndugu yako unaona atakulala wewe after mimi.
Sasa hiyo wewe unalala na ndugu yako Stephy.
Na ni nini unanigandama?
Kwani
Kwani ni nini unanigandamiza na ndugu yako mwenye simjui?
alale na wewe, alale na mimi.
Na si ni wewe ndio mtu wake mkono.
Wewe na wewe kwani uko na mabwana wangapi?
Awe enda.
Ulale na ndugu yangu, uko kwako.
Enda uolewe na ndugu yako.
Eh?
Enda uolewe na ndugu yako mjinga wewe.
Alale na ndugu yangu. Alale na Frank. Mara nasikia kuna familia ingine, kuna familia ingine, kuna familia ingine ya Mama Kelly nasikia bado sijui Kelly sijui nini sijui nini.
Umekazana ndugu yako, ndugu yako, si umlete hapa nimuone huo takataka yenye unanitianga na sijui.
Tangaza msimamo. Hakuna mwanamke wa wanaume wawili.
Nitangaze msimamo gani? Na wewe kashughulike na kwako, kashughulike na kwako.
Eh? Mimi nashughulika na wewe juu umeshakula pesa ya ndugu yangu, umeshakula pesa ya ndugu.
Huyo ndugu yako akuje na miguu zake aseme ananitaka hapa. Enda, nishakula pesa ya ndugu yako, kuna pesa gani yenye naweza kula mimi?
Kwani unataka kuwa malaya? Unataka kuwa malaya Stephy? Unataka kuwa malaya?
Na si afadhali nikuwe malaya, kwani ni kuma yako natembea nayo?
Eh? Simama na msimamo mmoja. Si nashangaa.
Ah, iwe peleka ujinga huko.
Nashangaa nashindwa.
Kashughulikie huo ndugu yako mwenye simjui huyo.
Wewe ndio uko na ujinga juu unapiganisha hawa wanaume.
Niko na ujinga gani?
Sasa ndugu yangu akikuja hapa ngoja.
Ona huyu ng'ombe anakuja kunitukana hapa na venye ashaniharibia mpaka ndoa.
Sasa nimekuharibia. Nimekuharibia na nini?
Umbwa wewe.
Eh? Wewe ndio mjinga kwa sababu anataka kupiganisha hawa wanaume wote.
Enda uambie mwenye alikutuma plani yako ilishamalizika. Kelly ako na nani, ako na bibi mwingine.
Hey, ambia huyo ndugu yako anitumie ndoo sijui nini sijui nini.
Na mimi si lazima niolewe na ndugu yako juu hata simjui. Tumiwe na do nini?
Ndoo tu unatakanga za ndugu yangu.
Do gani? Kwani unafikiria mimi kenye ilikufanya ukuje kwangu ilikuwa ni nini?
Eh? Eh? Nakwambia kama hivyo unajifanya hapo ukimluka ile kitu yote ulikula utarudisha kwenda hii.
Enda huko na huo ujinga wako. Peleka ufala.
Kwani simu ilikuwa na hizo ma message.
Simu gani?
Hizo message ni ulisoma?
Gani?
Ni gani? Ile siku mlininyang'anya simu na Mama Jennifer.
Huyu mtu hata naona niende aliko na hivi na huo mfanyikazi wangu afanye ujinga yenye anaongea hapa.
Eh? Eh? Ngoja, hiyo simu yenye ulisoma ilikuwa ya nani?
Kusoma tulisoma eh.
Kuna message kama hizo?
Hatukusoma lakini wakikula kuku.
Sio hiyo ya kuku haikuwa hapo.
Kwani mimi kuku nilianza kukula jana?
Lakini uliona ile mchoro tulikuwa nayo? Uliiona yote? Anajifanya hapa mimi ni mpole sikuwagi na hizo vitu. Vitu zako sasa zimeanza kujianika. Kwa hivyo na ndugu yangu ako tayari.
Kazi yenye ilikuleta ushamaliza. Ako tayari. Na mimi umeniita mjinga, ndugu yako ako tayari kwa mjinga.
Ako tayari na wewe. Wewe hujanitusi. Wewe hujanitusi.
Wewe peleka huko.
Wewe hujanitusi.
Mi sitaki hata hiyo story ya huo ndugu yako. Enda akuoe kama ako desperate kuoa.
Kwenda hii. Na tukitoka hapa sijui kado kwenda yeye.
Huu ni mtu wa kutembea naye.
Si juu nini sina.
Yaani mimi nimekosa watu wa kutembea naye, hata nitembee na wewe.
Sasa mimi na wewe.
Aiwe.
Mimi na wewe sasa kwenda wewe juu sasa unajiona uko wa class sana, uko high class.
Nimeona watu wengi kukushinda. Niko kwa class. Na mbona unanifuata?
Class gani?
Katafute hiyo class ya ndugu yako.
Class gani? Na venye hata vile tulimpeleka kukula hizo kuku, hata kukula sijui ni kama anakula ni kama hajazoea. Kwani ukulangi kuku kwa Frank?
Sikia. My friend, my friend, mimi.
Unakula ni kama umekimbizwa. Eh?
Oh.
Mimi nashangaa hata huyo MCA. Kwani hapo anampeleka out ama ni nini?
Wewe mwenye enda huko, ni fala sana.
Hmm?
Ukishakataliwa unaanza kuongea mavi hapa.
Unajifanya. Si ati kwani unanikataa?
Peleka huko na huo bibi, sijui ndio ndugu yako mwenye akili yake isaidii.
Ni mimi nilikuwa nikuoe. Kwenda wewe. Ndio hata ndio maana hata ulifukuzangwa na Mama Kelly wewe.
Si unaona?
Hmm?
Si unaona?
Juu kama hatangazi msimamo. Huyu mtu si ni kama ni kinyonga ama ni malaya.
Ati mtu ananibembeleza ati niende anaongea mavi hapa.
Eh? Mimi naongea hivyo juu tukikuja wewe unaongea baya kwa nini?
Ongea.
Kwani nitakushika nikikuramba?
Ai, kwani huo ndugu yako ndio ako na nini?
Unataka nikurambe pesa ya ndugu yangu unarudisha.
Nini? Pesa ya ndugu yako narudisha, ulinipea wapi?
Unakuja hapo unajifanya unajifanya unajifanya. Eh?
Ulinipea wapi hiyo pesa?
Kwani sijui hata mahali mlilala.
We.
Mtu ako kwake na bado anatafuta ndoa nyingine.
Mimi kwanza kitu kubwa najiuliza, huyo ndugu yako mtu ikaseme ndio nataka Stephy.
Hmm? Mm.
Wewe ndiye anatuma kila siku kila saa.
Ndugu yangu ni mtu mwenye amejiheshimu, unaona? Hizi mahaibu venye wanaanikanga hizi manini zao hapa, yeye atakangi hizo haibu, unaona?
Amejiheshimu. Mahali watu wanajiheshimu na ndiye
Eh?
Sasa
ameamua kukuaibisha kukuleta hapa.
Wacha mimi nihaibike.
swali ni moja. Mimi sina maneno mengi.
Pungu sana.
You know, we don't work with no evidence.
Tena ngoja nikwambie, mimi kama hii ujinga ndio mtakuwa mnaniitia hapa. Huyu mwanamke msiwahi niitia huyu mwanamke hapa.
Ndio maana namuuliza if you
Sasa hata ndugu yangu alikuwa ananiuliza hiyo kichwa, mnaniambia hiyo kichwa. Huyu mtu alikuwa ameolewa na MCA. Si akuja nimpeleke saruni atengenezwe.
Kichwa yangu. Si ashuke mama yako, akushuke wewe.
Wewe kuja utengenezwa na ndugu yangu.
Sasa mimi ananishuka na uhusiano gani na mimi?
Kuja utengenezwa na ndugu yangu, acha nikwambie.
Wewe wachana na mimi bana.
Ile kitu imeniudhi.
Maisha yangu ni yangu na isikusumbue.
Ile kitu umefanya nikasirike ni vile
Ati uliniona kwa mtandao ukaona nafana ndugu yako.
unakuja kunitusi na umeshakula pesa ya ndugu yangu.
Kwani ndugu yako ni mjinga aje?
Hapo nikitoka hapo unaanza kunipigia simu.
Nishakula pesa ya ndugu yako. Enda uangalie mwingine kwa YouTube utafutie ndugu yako. For me it's a no go zone.
Ndugu yangu ndiye atakuja na atatoa hiyo ushahidi yote.
Enda huko. Peleke huko ujinga.
Ndugu yangu ndiye atakuja hapa na ndiye atatoa hiyo ushahidi.
Ushahidi.
na mbona hakuji?
Atakuja. Sasa unajua huyu ndiye anatupiganisha kwa sababu
Hiyo ndio swali.
Na wapiganisha na nini?
hata hebu nyamaza.
Mimi ndio nilikuleta hapa.
Unaona hata huyu Frank watakuja kufight na huyo ndugu yangu atakikuja hapa.
Mimi ndio nilikuleta hapa.
Kwa sababu huyu ameshakula pesa ya ndugu yangu. Ndugu yangu huyu amemweka hope sijui nini, hata uko nitatoka sijui nini, huyo mtu ni wa mjengo, sijui hata anipelekange out kama hizi sijui nini sijui nini. Alafu sasa huyu tukikuja hapa, ongea venye ulikuwa unaongea tukiwa kwa hoteli, hata ukiniita ati sijui Caro hata wewe ni mtu mpoa, sijui nini.
Enda huko. Tulikuwa na wewe huko hoteli. Huyu ni kama hawa watu wa kuchinja watu. Juu anasema ati alikuwa na mimi hoteli gani?
Ongea venye ulikuwa unaongea. Wacha saa hizi kujifanya mkali, ongea venye ulikuwa unaongea Stephy.
Mimi si mkali, nakwambia tu fact.
Kwani wewe ni kinyonga? Umekuwa kinyonga?
Nikinyonga nini?
Wewe ni kigeugeu?
Enda utafutie bibi ya huyo bibi ya brother yako mwenye unamtafutia, katafute kwa YouTube nyingine.
Umekuwa kigeugeu wewe?
Mimi
Mtu wa mjengo hata nywele hawezi kukufikisha. Hebu angalia kichwa yako venye inakaa matuta matuta.
na iniumangi, hainiumangi.
Eh?
Kama brother yako alinipea pesa, mbona sijashuka nywele?
Hmm? Si unaficha ndio hutaki kujulikana.
Mbavu wewe. Peleka huko, nifiche pesa gani?
Ama ulikuwa unapenda si labda ulibaia watoto wako nguo.
Kwani kushuka ndio kumaanisha mtu ana pesa?
Ai.
Unaweza kuwa umeshuka hata second hand na bado hauna hata shilingi.
Wacha kujifanya.
Wewe usiniletee ukweli.
Mimi naongea ukweli, nitasimama na ukweli. Ulikuwa na ndugu yangu, umekula pesa ya ndugu yangu, ulilala na ndugu yangu.
Unasimama na ukweli wapi? Unasema nilala ndugu yako wewe ndio ulinishika mguu akiniingiza.
Sinajua.
Eh, najua.
Hiyo ni kitu najua.
Ongea kama mwenye akili yake imsaidie hata siku moja.
Bibi ya MCA mzima mzima mzima, mwangalie venye anakaa sasa.
Na ulikuja kumtafuta hapa kwa studio.
Eh, nataka utengenezwe ukae mali.
Nani kungwani? Nani kungwani kama si wewe?
Nataka utengenezwe.
Unitengeneze wapi?
Na ulikuwa unakuja kwetu kufanya nini?
Nikisimama hata na wewe na kushinda mara 10, my friend.
Wapi?
Usinione venye unaniona hivi.
Na nini?
Ati unitengeneze nini?
Na nini? Tengeneza nywele kwanza.
Uliniona kwa mtandao ukanifuata hapa.
Tengeneza nywele kwanza.
We nani, mimi na wewe nani ana akili mbaya?
Tengeneza nywele kwanza.
Jinga wewe.
Na ujue kuvaa.
Kapeleka kapumbazi wewe. Nijue ku?
Tengeneza nywele na ujue kuvaa kwanza. Ndio nijue wewe.
Hey.
Ndio nijue wewe hufai ndugu yangu.
Oh.
Hmm? Sasa ulitaka tutukanane. Mimi nimekuja kukuomba mzuri.
Oh.
Eh? Mimi ni wewe ndio umeleta matusi.
Wewe ni mjinga sana.
Mimi hata sikuwa nimekuja matusi. Juu mtu nataka oleke kwetu. Yeye ndiye ameanza na matusi. Unaona? Ile kitu imefanya nikasirike.
Sasa fanya hivi.
Ile kitu imefanya nikasirike, eh?
Ngoja, unakasirika nini na umekuja kubembeleza brother yako hawezi tongoza.
Kwa nini unanitukana? Kwa nini unanitukana nani?
Sasa fanya hivi, fanya hivi, katafutie brother yako bibi mwingine.
Eh? Mm. Mm.
Hapa klasi yangu sishuki nywele, si klasi ya ndugu yako.
Na ujui kuvaa.
Mimi ni mjinga, sijui kuvaa.
Eh.
Sasa enda kamtafutie. Si wewe ndio wakumtafutia, kamtafutie bibi mwingine.
Kwa nini ulikuwa unamwambia utakuja kuoleka kwake?
Nani alimwambia? Oh.
Eh? Kwa nini ulikuwa unakuja kumdanganya?
Peleka huko ujinga na huyo brother yako mwenye siku.
Ama ni pesa ulikuwa unataka? Kwani wewe ni malaya unataka tu pesa?
Na si malaya ni binadamu, ulisikia malaya ni umbwa na kumako kuna yenye malaya anatembea nayo yenye akikurudishia na kuuma.
Kwa hivyo ni pesa yake ulikuwa unataka? Wewe enda kwanza, enda ukajue kuvaa wewe.
Peleka huko bana. Si unaona?
Na venye ndugu yangu alikuwa amekupangia maisha.
Na nipangia maisha gani yake imemshinda kupanga apate bibi aoe, mimi yangu ndo atanipangia wewe.
Na venye ndugu yangu alikuwa amempangia vizuri huyu.
Huyu hata hana kwake, amekaa kama mwenye hata ajui anafaa kuolewa, alafu anakuja kuniambia eti anataka. Unanipangia maisha gani na ndugu yako? Panga yako ndio kuja unipangia hapa kwa studio.
Nipange yangu. Ni wapi umesikia mimi ninaumia kama wewe?
Upange. Na sasa nani anaumia?
Unaolewa na watu wa mjengo.
Wewe ndio inakuuma juu brother yako amekupea commitment na umeshindwa kumaliza.
Mtu utoke kwa MCA uende kwa mtu wa mjengo kufanya nini? Eh? Mtu ameolewa na MCA, anatoka kwa MCA anaenda kwa mtu wa mjengo.
Ai we. Kwani ulikuwa unataka huyo MCA?
Eh?
Ulikuwa unamtaka?
Eh?
Ulikuwa unamtaka?
Si ile maswali ananiuliza sasa. Mimi sikuwa nimekuja matusi Stephy. Mimi nilikuwa nimekuja tuongee tuelewane.
Na ndio hiyo, tafuta njia, nenda, wachana na mimi.
Wewe ndio sasa unajifanya hivyo ndio mafansi waone ukulala ndugu yangu, si ndio? Ndio maana unajifanya hivyo.
Na hata wakiona wasione, shida iko.
Unaona hii yote anajichocha hivi na matusi. Anataka kuonyeshana yeye hanitaki. Na tukitoka pale nje ananipigianga simu walai.
Nakupigia simu nikitafuta nini?
Wewe uliona simu yangu?
Sasa hata afadhali nikapiga.
Uliona simu yangu huwa tunaongea na yeye?
Ngoja nikuambie for your information.
Eh? Ngoja.
Mwenye anaweza nipea pressure sana ni familia kina mtoto mwenye watoto wenye nimezaa. Sasa wewe stress gani inaniunganisha mimi na wewe? Ni wapi?
Na ulikuwa unanipigia simu ya nini?
Nakupigia simu nikitafuta nini?
Mwangalie.
Mahali ulitoa namba yangu huko ndio mahali labda unapigiwa simu we.
Mwangalie. Na unajua
Mwanamke hata hana adabu eti ndugu yako kama alinipea pesa ningekuwa sasa hata sikai hapa kwa studio kujiaibisha. Lakini juu wewe ni mjinga pamoja na huyo ndugu yako ndio umejileta hapa. Na bado unataka kujileta.
unaona mimi nimekuja kuongea ukweli.
Tafuta, enda kwa YouTube utafutie brother yako
Eh?
Fanyeni hivi.
bibi.
Mm? Sasa unajua sasa mimi nimekuja kumuongelesha vizuri anaanza matusi.
Fanyeni hivi. Hii maneno yenyu, hiyo maneno yenyu imekuwa too much. Director,
Si sasa
Si wewe,
kati ya video.
nimeshindwa kwani ni vita.
yeye pia amesimama mahali amesimama kisirani, ameshaleta kisirani
Eh? Mm?
Na alafu tena
katika maisha yangu alafu bado ananisumbua hapa.
Mm?
kama utakuwa na kitu ya kuja kusema, unatupanga mapema.
Mm?
Tunajua kitu gani unakuja kusema.
Mm? Unajua mimi nilikuwa nimekuja.
Na kama ni hiyo, mimi sitachi mtu tena kwa studio.
Eh?
Kati ya video director.
Eh? Mm?
Kati ya kitu director. Please.